Cha VETA Ileje DVTC tunaungana na kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru, mwenge maalumu wa 2021 inayosema TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji, lengo ikiwa ni kuhamasisha jamii kutumia TEHAMA kwa usahihi bila kukiuka maadili. Naomba niseme karibuni sana. Ndugu kiongozi wa mbio za maalum za Mwenge wa Uhuru 2021, kompyuta katika chuo cha VETA Ileje. Chuo cha VETA Ileje DVTC kina fani mbili za ufundi ambazo ni umeme wa majengo na ushonaji kwa usomaji wa muda mrefu na muda mfupi. Katika masomo yanayomwandaa mwanachuo kuingia katika soko la ajira ni pamoja na somo la kompyuta ambalo ni kiini ama kwa maneno mengine ni kitovu cha TEHAMA. Kompyuta kama somo chuoni linatoa ujuzi wa msingi kwa mwanachuo ili apate uelewa wa namna njema ya kwenda kutumia mifumo atakayokutana nayo pindi atakapokuwa amemaliza mafunzo na kuingia katika soko la ajira. Ndugu kiongozi wa mbio za maalum za Mwenge wa Uhuru 2021, kompyuta kama kiini cha TEHAMA inampa mwanachuo nafasi ya kuona ni jinsi gani kama fundi katika fani yake anavyoweza kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwa manufaa yake na maendeleo. Kwa kuzingatia ujumbe huu wa Mwenge maalum wa 2021 unaotaka matumizi ya sahihi ya TEHAMA, ninaamini italeta hamasa kubwa kwa vijana kwamba kumbe pamoja na ukuaji mkubwa wa teknolojia ya habari na mawasiliano, bado vijana wana wajibu wa kutumia TEHAMA kwa uadilifu na kwa manufaa yenye kujenga. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021, elimu hii ya kompyuta itamsaidia mwanachuo katika nyanja zote ikiwemo elimu, tamaduni, siasa, biashara na uchumi, mawasiliano na kujitangaza, ubunifu na uvumbuzi, na hayo yote ni kwa zingatio la usahihi na uwajibikaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2021, mwisho kabisa, karibu sana, naomba sasa ukague shughuli zetu. Ni sisi wanachuo VETA Ileje. Karibu.
Viongozi wetu wakimbiza mwenge kitaifa oye! VETA oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za mwenge Luteni Joseph Mwambashi, hapa ni chuo cha ufundi VETA. Kama ulivyosikia kwenye taarifa, ni pamoja na kudumisha kauli mbiu ya mwenge wetu maalum mwaka huu. Tukaona ni vyema na wewe utukagulie shughuli zetu zinazofanyika hapa VETA, ambapo ni masomo ya kompyuta, lakini pia kuna ufundi wa umeme. Kama itakupendeza, tunaomba utukagulie shughuli zetu. Karibu.
Nitaongea hapa lakini nje nitafinalize kwa wale ambao watakuwa wako nje pale kwa sababu hawajui tumekuja kufanya nini humu ndani. Na TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, tuitumie kwa usahihi na uwajibikaji. TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Ni nyenzo muhimu na ya kisasa katika kuleta maendeleo. Na teknolojia hii inahusisha njia mbalimbali zinazotumika kubeba, kusafirisha, kutuma, kupokea pamoja na kuchakata taarifa mbalimbali, takwimu, sauti pamoja na picha kwa kutumia njia za mawasiliano kama simu za mkononi, kompyuta, televisheni, redio na mashine nyingine zinazotumika kurahisisha huduma. Tumeona teknolojia hii ya habari na mawasiliano imekuwa na faida sana, na wengi hapa naona mmetaja faida nyingi za teknolojia hii ya habari na mawasiliano. Inarahisisha huduma mbalimbali, inatupatia ajira na kurahisisha mambo mengi kama ambayo tumeyataja na yako mengine mengi. Lakini tunaendelea kusisitiza kwamba tuitumie teknolojia hii kwa usahihi na uwajibikaji, na hasa kwetu sisi vijana, kwa sababu tukiitumia vinginevyo itasababisha ugomvi na machafuko katika nchi yetu, lakini pia mmomonyoko wa maadili. Na tunakumbushwa haya kutokana na wimbi kubwa la wizi na utapeli kwa njia ya mitandao, udukuzi, kusambaa kwa habari za uongo na mmomonyoko wa maadili, hasa kwetu sisi vijana, kwa kuangalia picha ambazo ziko kinyume na maadili yetu sisi wa Tanzania. Hivyo basi tunaendelea kukumbushwa kutumia teknolojia hii kwa usahihi na uwajibikaji. Tutumie kwa ajili ya kurahisisha huduma, kwa sababu teknolojia hii inarahisisha huduma mbalimbali. Tunafanya miamala ya kifedha, tunajifunza mambo mengi kwa kupitia mitandao yanayohusu nchi yetu na yanayohusu dunia nzima. Lakini pia tunapata habari mbalimbali, tunaingia kwenye mitandao kwa kutumia simu zetu za mkononi, kwa kutumia kompyuta, Kupata habari mbalimbali zinazohusu nchi yetu na zinazohusu dunia nzima, na kujifunza mambo mengine yanayohusu elimu, mazingira, kilimo, afya na mambo mengine ya kujiletea maendeleo. Hivyo tunasisitizwa kuitumia kwa usahihi, tusiitumie kwa ajili ya mambo mengine ambayo yataleta ugomvi na machafuko katika nchi yetu na maonyesho kwa maadili kwetu sisi vijana. Kama alivyosema kaka pale kwamba TEHAMA inalipa, tunaweza tukatoka hapa tukafungua vibanda vya internet au tukawa mawakala kwa mtaji mdogo, tukawa mawakala wa kutoa huduma za kifedha. Hiyo yote ni mchango mkubwa wa TEHAMA. Lakini pia wafanyabiashara wanaweza kutangaza bidhaa zao ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kupitia mitandao. Huduma mbalimbali zimeboreshwa, tunalipia bili za maji, bili za umeme kwa kupitia mitandao. Lakini pia kwenye vituo vya afya kuna mifumo ya kurahisisha huduma, tunapata habari mbalimbali, tunajifunza mambo mengi kwa kupitia mitandao. Kwa hiyo TEHAMA ina faida nyingi sana ambazo zinaleta maendeleo, lakini tukiitumia tu kwa njia ambayo sio sahihi, tunaharibu mfumo mzima na tunaharibu faida zote ambazo tunazipata kutokana na teknolojia ya habari na mawasiliano. Hivyo tunaendelea kuwasisitiza wanafunzi na vijana kwa ujumla tuitumie kwa usahihi na uwajibikaji. Tufanye yale yanayotupasa kuyafanya katika mitandao ili kuleta manufaa kwetu, kujinufaisha sisi pamoja na jamii zetu. Asanteni sana, sisi tuwatakie kila la heri, masomo mema. Asanteni sana.
Kwa kutukagulia shughuli zetu tunazozifanya hapa VETA, na kwa hapa VETA hatuna shughuli nyingine, lakini kabla hatujaondoka kwenye mazingira haya, nikukaribishe useme maneno machache.
Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ileje oye! Wanafunzi oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja katika chuo hiki cha VETA kwa ajili ya kuangalia shughuli zinazofanywa na wanafunzi, na kwa wachache tulioingia ndani tulikwenda kuangalia ni namna gani wanafunzi wanajifunza kompyuta kwa ajili ya kurahisisha mambo mbalimbali. Na TEHAMA ndio msingi wa taifa endelevu. Tunaendelea kukumbushwa kutumia kwa usahihi na uwajibikaji.